Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu ameweza hapa kuposti hii ni video wakiwa kazini, wakiwa wanajiandaa kufanya wakiwa kazini. By the way, ni hawalali, wanasema muda wote wao ni kufanya tu kazi, na sasa hivi ndo hivyo, albamu ya Zuchu imeweza kutoka. Kwa maana yake Zuchu ni anapambana kweli kweli kuipush kuhakikisha kwamba inafika mbali, kutengeneza mavideo manini, kushoot videos, kwa mambo yanakuwa ni mengi by the way. Sasa hapa ameweza kuposti video akiwa hapa anapaka makeup na anakwambia ni late, ni usiku sana, unaona bwana, lakini ndo hivyo lazima apambane, lazima ahangaike, lazima ahakikishe kwamba albamu yake inafika kule ambako inatakiwa kufika. Unaona bwana, kwa namna yoyote ile lazima ifike kule ambako Zuchu anataka ifike. Kwenye Spotify sasa hivi tunavyozungumza tayari iko namba 1 kwenye Boomplay, iko namba za juu sana, lakini pia Audiomack kule ndo usiseme, lakini pia YouTube pia inafanya vizuri. Kwa hivyo album kiukweli mapokezi yake ni makubwa. Mapokezi yake ni makubwa, na anasema mashabiki zake wanasema kwamba kuna wanaume huko wamekalishwa. Kama kuna wanaume wamekalishwa maana yake ndo kina Marioo by the way ndo ana albamu yake. Kwa hivyo wanasema ile albamu bwana ya Marioo imekalishwa. Imekalishwa Spotify huko, Zuchu ameingia namba 1, kwa hivyo Marioo tayari yuko down. Lakini ndo hivyo, upepo si unajua tena, record label pia inambeba, lakini pia mwenyewe anapambana, mashabiki anao wengi wa kutosha, naona bwana. So ya tuangalie jamani hapo hiyo video
Jamani, team Mapopo hatujalala, we are busy working.
Tutajua.
Tutalala mchana.
Tukishakuwa number one on trending.
By the way, we are number 5 Apple Music. Tuko vizuri so far. Go stream the album and tell us which one is your favorite. Tukutane kwenye good morning, good morning, good morning. Jamani, team Mapopo hatujalala, we are busy working.
Tutajua.
Tutalala mchana.
Tukishakuwa number one on trending.
By the way, we are number 5 Apple Music. Tuko vizuri so far. Go stream the album and tell us which one is your favorite. Tukutane kwenye good morning, good morning, good morning.
akiwa na rafiki yake Shamira Mshangama. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Zuchu anasema wimbo wake pendwa ambao anaupenda ni Makonzi. Naupenda sana huo wimbo, ukichezewa wechezewa ukimaliza kwenda. Hatuachani kisa ujinga, na nikikukuta naye nitakutikisa patachimbika, nitakutia makwenzi. Anasema kwamba amekwambia ataniacha, amekwambia atakuoa. Anasema kwamba umejidanganya kwa sababu hawezi kuniacha bila mimi hatoboi, nimemshika pabaya. Zuchu bwana. Watu wanasema kwamba eti albamu yote jamani, kama mbona kama Zuchu amechamba tu, yani kama Zuchu alikuwa amepania kuwachamba wanawake wenzie, kwa sababu albamu yote mtu mmoja tu anasema eti albamu yote ni mtanikoma, kwa kwamba ni utanikoma, utajiju, vigagura, eti ndo maneno common kwenye albamu yake, utanikoma, utajiju, vigagura. Haya bwana, huyu akaja akasemaje huyo? Akaja akasema kwamba albamu yenyewe mbovu mbaya, ubunifu ni zero. Yakaja akasema pia kwamba waliosikiliza hii album tujuane hapa, kwa sababu kwamba Zuchu anapenda ubabe, anasema afya ndogo unanichanganya. Huyu akaja akasema pia kwamba I don't care, kaisikilizeni jamani, ni hatari. Kwa sababu kwamba dada umesuka tayari. Yakasema pia kwamba yellow looks good on you. Yakasema pia kwamba patachimbika, kwa sababu kwamba Zuchu chu chu chu, kwa sababu kwamba umejichanganya sana, kwamba ungejichanganya umpe Mbosso hii vesi akuzalilishe.
Huyu akaja akasema kwamba sikieni mbiti huo. Huyu akaja akasema pia kwamba my queen Zuchu au umeshindikana baby. Anasema kwamba the best album of the year. Yakasema pia kwamba mimi ngoma yangu pendwa ni Mwizi. Yakasema kwamba hongera sana, you did it great work. Yakasema pia kwamba love from Kenya, umetisha sana, Queen of Bongo Flava walai, one of the best album in East Africa ever heard. Yakasema pia kwamba big up our queen. Anasema this one is amazing, Zuchu album ya mwaka. Kwa sababu kwamba zote kali ila Lalabi anasema wow. Kwa sababu kwamba your queen, you are the queen of this earth. Yakasema pia kwamba Queen Zuchu, one of my favorite song in your album. Yakasema pia kwamba kuna ile track namba 8 Zuchu featuring Lava Lava ni hoti. Yakasema pia kwamba my favorite track. Nimependa sana Hereni Zuchu, Queen of Bongo Flava. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba the album is hot kwa sababu kwamba Diamond Platnumz bado anavuta ndumu. Anasema Zuchu umeua sana isee. Yakasema pia kwamba umetoa wimbo wakati sahihi kabisa. Yakaja akasema pia kwamba anasema umezingua sana hiyo njano. Sisi tunapenda nyekundu mashabiki zako. Kwa sababu kwamba njoo huku kiredio, anasema kwamba umesikia lakini kiredio akaja akasema pia kwamba kwa hiyo niwachezee wakimaliza kwao. Huyu akaja akasema pia kwamba da, anasema sijui ngoma yangu bora ni ipi aisee. Huyu dada akamatwe kwa kesi ya mauaji. Yakasema pia kwamba tusojua ngoma yetu bora ni ipi tujuane hapa. Maana mimi leo na randaranda tu. Anasema kwamba anasema kwamba najishtukizia tu. Anasema kwamba T ni nini T nini? Anasema kwamba kuna alolo alolo. Anasema I love you till I die, I love you till I die. Anasema huku kuna Lalabi. Yakasema pia kwamba kwa hiyo wewe Zuchu huchezewi, unajiona. Huyu akaja akasema pia kwamba mazala na kwamba mazala na wewe uko foreni bado basi na wewe ushazwe kwamba basi na wewe ushazoea au bado kwenda tu. Ana maana gani huyo? Yakasema pia kwamba my love, anasema kwamba umesikiliza lakini. Yakasema pia kwamba Zuchu wewe, anasema kwamba wanachokuzidi ni jinsia tu, maana umewabuluza sana hii PM album. Yakasema kwamba umeona yani huyu dada ameshindikana na kaka zake. Kwamba yani huyu dada anashindana na kaka zake huyo. Anasema kwamba zawadi pekee. Huyu akasema pia kwamba mtumie huu wimbo Zuchu,